Kilichotokea sasa, walikuwa wanamsifia huyo Pili. Sasa huyo Pili yuko wapi? Mbona alikuwa anazunguka tu na kaptula ndani mle, na sisi tulimwambia atakutana na wanaume. Unaona ile mizeri ya Aziz Ki, angedaka Manula ningemuua siku ya leo mimi.
Lakini mzee Utopolo, kama Simba walikuwa wanapiga lile pira biliani, kuna muda
Pira litoke wapi? Mimi nikiangalia hata ile goli walofunga wao, mimi nimeona papatu papatu tu. Yaani ile goli alofunga yule mchezaji wao, mimi nimeona gongana gongana papatu papatu na shanganya hapo inatikisika. Lakini ile goli la Aziz Ki, baba iga ufe Manula angedaka tungemuua Azizi ndugu yangu. Ana timu. Haya, leteni huyo Pili tena. Sasa hii wazungu wanasema game is over, mtani bado hatujamaliza. Bwana, kuna mzunguko wa pili unaofuata huko. Tukitoka mzunguko wa pili bado kuna michuano ya Azam Federation. Huyu mtani bado hajachomoka bado. Yaani huyu bado hajakurupuka. Baba, yule Mgunda mimi na wasiwasi naye ujue. Mimi ningeomba undiwe tume. We muda wote mikono ipo kwenye suruali, si mna nini mle? Hey, yani kwanza siku ya leo nimenusuru kibarua cha Mgunda. Yaani leo ningemkunguta kibarua cha Mgunda ingekuwa bye bye.
Mashabiki wa Simba wanasema mmenusurika.
Sasa mimi na yalo nusurika nani? Nimekwambia Mgunda leo kanusurika, kaponea kwenye domo la mamba. Yaani ningemkunguta leo Mgunda, kesho ungesikia yuko Tanga.
Kati ya Mgunda na kocha wako nani alishaangalia kibarua?
Na ndio maana nimekwambia mtani huyu bado hajanikimbia bado. Hili game bado linaendelea. Season part 1 imeisha, tunakwenda season part 2. Ama hakika siku nikikutana naye nitamkunguta.
Utopolo.
Kwa leo shukuru leo katokea kwenye domo la mamba, kwa sababu yeye mwenyewe anajua mzunguko uliopita, mzunguko wa kwanza tulitoka sare, mzunguko wa pili tukatoka sare, nikatangaza ubingwa, nikaenda nikamkungutia Mwanza, Cosco leo kachomoka, bado mechi itakayofuata kwenye mzunguko wa pili tukitoka.
Wewe Utopolo. Naongoza ligi na pale juu sitoki mpaka natangaza ubingwa.
Sasa yeye ana bwana, hebu ona.
Hilo goli moja linaloniweka juu.
Mwamba anapiga back vocal, njoo hapa mbele.
Hilo goli linaloniweka juu pale Utopolo, nakwenda kutangaza ubingwa pale juu, sitoki.
Ufanyeje?
Na mapro ya sitoki juu.
Ufanyeje pale juu?
Nakwambia mimi mtangazaji, nitakupa na namba yangu na ubingwa nachukua, na huyo mchezaji uliomsajili kwa hela kubwa mtamtoa pale.
Lakini kapiga lile lifaulo wanalitala.
Kawaida tu, kawaida. Kwani Manula kafungwa na Paitoto goli kama lile, tunawapiga Yanga goli 4 FA. Kwa hiyo ni kawaida kwenye football, na zile nafasi huwa hazijirudii, mara moja zinatoka kwenye chance. Na mimi nakuhakikishia gemu ya leo ilikuwa iko fair, siwezi kumlaumu Kayoko, amechezesha mpira mzuri sana. Mpira una matokeo matatu. Nani kabebwa?